Karibuni ndugu watazamaji wa chaneli ya Dr. Chikalamoto. Aliyopo mbele yenu hapa ndiye daktari yako Dr. Chikalamoto, bingwa wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Dokta wenu ni mtu ambaye amejitolea kuweza kuwapa elimu mbalimbali na kuweza kuwasaidia. Elimu, kuna elimu nyingi sana zipo sehemu mbalimbali, lakini ukisikiliza kwa makini elimu zangu na ukazifuata kwa makini utatoka na kitu, utatoka na kitu ndugu yangu, utatoka na kitu rafiki yangu. Sehemu yoyote uliopo utatoka na kitu, kwa sababu ni elimu ambayo inaishi na ni elimu ambayo ipo. Kwa hiyo naomba uwe mfuatiliaji mkubwa katika hii chaneli yangu na ili uweze ukatoka na kitu. Sasa siku ya leo ningependa niwape elimu ambayo siku zote watu huwa wanakuwa ni wenye kupuzia vitu, na mara nyingi huwa nawapa elimu ya jinsi gani mizimu ina nguvu katika maisha ya mtu, jinsi gani asili ina nguvu katika maisha ya mtu. Mara nyingi kuna watu huwa ni watu wenye kukatisha watu tamaa na ni watu ambao wenye kufanya watu warudi nyuma katika mipango yao. Sasa watu kama hawa unapokutana na mtu kama huyu, hebu kaa naye mbali sana, kwa sababu ninachokuambia kitu kimoja, kitu unachokiendesha chochote katika maisha yako wewe, mambo yako yote unayoratibu katika maisha yako wewe, nyuma ya hayo mambo yako kuna nguvu ya mizimu ya kwenu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba watu wengi sana wanakuta kwamba wanaingia kwenye majanga, wanaingia kwenye kesi, wanaingia kwenye migogoro, kwa sababu wanakuwa wanashindwa kuelewa nyuma ya maisha yao kuna nguvu ya mizimu ya kwao. Sasa hii mizimu ya kwenu, nguvu ya mizimu ya kwenu ina nafasi gani katika maisha yako? Ina nafasi kubwa sana. Sasa kwa sababu watu tumekuwa ni watu wa kukatishana tamaa na wa kutengeneza tafsiri isiyokuwa sahihi katika jambo sahihi. Nafikiri mnanielewa vizuri. Wa kutengeneza tafsiri isiyokuwa sahihi katika jambo sahihi. Tafsiri gani isiyokuwa sahihi? Kwa mfano, hii engo ya mizimu, asilimia ya watu karibia 60 wanapuzia. Sasa wanapuzia kwa namna gani? Maisha ambayo unakuta wazee wengi waliokuwa wanaishi, wazee wetu waliokuwa wanaishi, tunayaacha yale maisha, tunakuwa tunaishi maisha ya kisasa zaidi, tunakuwa tunaishi maisha ya kuiga, tunakuwa tunaishi maisha yasiyokuwa na uhalisia. Kwa yale maisha tunayoishi kwa hivi sasa yasiyokuwa na uhalisia, maisha ya kuiga kutoka katika mataifa mbalimbali, kutoka kwa watu wengine, unaacha maisha ya mizimu ya kwenu, uhalisia wa mizimu ya kwenu, unaishi maisha ya kuiga, yanatuangusha kwa asilimia kubwa katika maisha yetu pasina kujijua, pasina kujitambua, kwa sababu huwezi ukajitambua kwa sababu wewe zile hisia zinazotoka ndani yako, zinazotoka kwako unazipuzia. Hapo ulipo ni lini umeenda kufanya hata ibada kwa ajili ya kuwarehemu marehemu waliotangulia mbele za haki katika ukoo wenu kwa kuwataja majina mmoja mmoja? Au ikitokea misiba, ikisomwa dua ndio unaweka majina yako ya kuwarehemu marehemu tu pale? Hapana. Kuna maombi maalumu, kuna matambiko maalumu, kuna dua maalumu, kuna visomo maalumu vya kuwaombea marehemu, ambao hao marehemu ndio mizimu ya kwenu. Sasa ili uweze ukasimamiwa katika mambo yako, ili mipango yako isiweze ikaharibika, ili kila unachokifanya kisiweze kikawa na changamoto, Inatakiwa uweze ukaishi katika misingi ya asili yako, ya mizimu yako. Na hiki kitu kinawasumbua watu wengi. Kinawasumbua watu wengi kwa namna gani? Mafanikio yako yanatokana na ujasiri wako wewe. Na huo ujasiri utakaokuwa nao hauji hivi hivi. Ni ujasiri unaotokana na nguvu za mizimu ya kwenu. Ni ujasiri unaotokana na asili ya kwenu. Na mizimu ya kwenu ndio inayokupa ujasiri kwamba hapa fanya hii biashara, fanya hii biashara utafanikiwa, hii kazi utapambana, utafanikiwa. Na nataka nikwambie kitu kimoja, hakuna mafanikio pasina ujasiri. Usipokuwa na ujasiri hutaweza kufanikiwa. Sehemu ambayo mtu yoyote anaona kuna hatari, wewe na ujasiri wako unaweza ukafanikiwa pasina kukutana na hiyo hatari, pasina kukutana na hizo changamoto. Watu wanaziogopa changamoto kwa kuzisikia, si kwa kuziona, kwa kuzisikia, kwa kuambiwa. Kwa hiyo yale maneno unayoruhusu watu wakuambie, wakusikilizishe, yanakutia hofu, yanakutia uoga, yanakutoa katika mudi wako ya ujasiri. Na ukae ujue ule ujasiri hujaja hivi hivi, ule ujasiri umeletewa na misili ya kwenu ambayo ni mizimu ya kwenu. Kwa hiyo mizimu ya kwenu ndiyo inayokupa ujasiri. Sasa mizimu inapokupa ujasiri, kila wakati inapokupushi kwenye jambo lako, wewe unarudi nyuma, yenyewe inakaa pembeni. Kwa sababu hakuna sadaka yoyote ulioipa, hakuna matambiko yoyote ulioipa, hakuna visomo vyovyote ulivyoifanyia. Kwa hiyo unabaki kuwa ni mtu mwenye kukutana na changamoto za kwa sababu huwezi kuwa na ujasiri, huwezi kupambana na jambo gumu, huwezi kupambana na jambo lililokuwa mbele yako. Kwa hiyo hakuna mafanikio ambayo yanakuja pasina kukutana na vikwazo. Ili uweze ukafanikiwa, lazima ukutane na vikwazo. Na vikwazo hivyo havijalishi vikwazo vya kulogwa na wachawi, havijalishi vikwazo vya marafiki, havijalishi vikwazo vinazotokana na ndugu zako, havijalishi vikwazo vinavyotokana na ndugu zako. Vikwazo ni vikwazo. Sasa usipokuwa na ujasiri wa kupambana na hivyo vikwazo, utakuta kila siku unasindikiza wenzako kwenye maisha yako. Wewe ni mtu wa kurudi nyuma, wenzako wanakuja kupita mbele, wanatoboa katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha muhimu katika maisha yako ni ujasiri. Ujasiri ndio wenye kufanya ufanikiwe kwako, na huu ujasiri unakuja kwa njia ya mizimu. Kwa hiyo ndugu zangu mbinguni, kama hutajua ni jinsi gani ya kuweza kujua huu ujasiri unatokana na mizimu, naomba uwasiliane na mimi Dr. Chikalamoto. Utakapokutana na changamoto niambie hapo. Kama utakapokutana na jambo unataka kupambana nalo, jambo linakuwa lina changamoto, niambie. Sasa ili niweze nikakupa nguvu, nikakufundisha jinsi gani ya kuipokea nguvu ya asili iliyopo katika mizimu yako, ili uweze ukapambana kwenye mambo magumu na mambo mepesi, ukapita na ukapata mafanikio kwa urahisi zaidi, pasina kuwa na changamoto zozote zitakazokuweza kukushinda katika hayo machangamoto. Kwa hiyo ujue mafanikio yoyote yana njia zake, na njia zake ujue ni milima. Ujue njia hizo ni zenye miba. Ujue njia hizo ni zenye kupanda, si zenye kushuka tu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo nilitaka nikwambie upate kuelewa mizimu ni muhimu sana katika kukupa nguvu, katika kukupa ujasiri. Na ujasiri ndio siri ya kukufikisha kwenye nchi ya ahadi, kwenye nchi ya mafanikio. Ukiwa lele mama, ukiwa goigoi, utaweza ukarudi nyumbani. Unakuta mwanaume anafika nyumbani anamuuliza mke wake kwamba da, tutaishije haya maisha? Nifanyeni? Yaani wewe umepewa mwanamke aweze ukamhudumia, ukaishi naye, akapata kila kitu. Wewe unaomba unataka mwanamke ndio akusaidie. Sasa unamuuliza mwanamke, mke wangu sina hela. Mke wako ndio akupe pesa? Mke ameletwa ndani, hatakiwi kujua kwamba una hela, una hela. Yeye anachotakiwa aishi, avae, ale na mambo mengine aende. Swala la kupata pesa ni juu yako. Ukimwambia mke wako huna hela, yeye halimuhusu. Kwa hiyo wewe jitoe kwenye hiyo ujinga, Kuwa jasiri, uweze ukapambana na changamoto, ukafanikiwa, mke wako aishi maisha ya starehe. Wanawake ni watu walioumbwa, tumeumbiwa ili waishi maisha ya raha, ya shida. Wewe unaishi na mke wako anaishi maisha magumu, unaona ufahari. Amekusaliti, amekukimbia, unaona kwamba mke wako ni mtu mbaya. Wanawake hawajaumbwa waje wapate shida. Wanawake wameumbwa waje wapate starehe. Na starehe itapatikanaje? Ni wewe kupambana, ni wewe kuwa jasiri, ni wewe kutafuta. Tafuta, usikae unatia huruma mbele ya mke wako, usikae unatia huzuni mbele ya mke wako, utakuja kupata shida. Huyo mke wako ataingia kwenye changamoto nyingine, utaona kwamba ni mbaya, kumbe wewe ndio mbaya. Ndugu zanguni, asanteni sana kwa kunisikiliza. Hii elimu niliyowapa siku ya leo, naombeni muendelee kunifuatilia na kusubscribe channel yangu, na muweze mkaendelea kupata elimu nyingi, elimu ya kiakili, elimu ya kiroho, elimu ya kimwili utaipata hapa kwa Dr. Chikalamoto. Na kama una swali lolote, piga namba hiyo ya simu uweze ukapata ufumbuzi wa hilo swala. Asante sana kwa kunisikiliza.